Uwanja wa Uhuru tumekutana na shabiki mwingine wa mnyama William. Huyu anatokea kule Tabata Kinyerezi. Tutakwenda kuzungumza naye masuala mengi sana ambacho leo amekuja hapa kuishabikia timu yake dhidi ya Kagera. William, mambo vipi?
Bwana, mambo poa. Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema, amefanya mpaka leo tena tuweze kukutana mahali hapa. Tumekuja leo ni siku ya maandalizi, ni siku special kwa ajili ya maandalizi. Mechi yenyewe ni dhidi ya Wydad tarehe 19. Leo ni mechi ya Kagera. Kagera ni timu kubwa kwenye makaratasi, lakini Kagera na Simba ni kama kisa cha Goliath na Daudi. Unajua Daudi alikuwa ni kijana mdogo lakini akampiga Goliath. Kwa hiyo kwenye mpira maajabu hutokea, na pia kuna maajabu ya mpira ambao hutokea, timu ndogo kumfunga timu kubwa. Lakini kwa leo mimi na matumaini na timu yangu na matumaini na kocha wetu Benchika leo kuweza kupata pointi 3 dhidi ya Kagera. Pointi za leo ambazo tutazipata, matokeo ya leo ambayo tutayapata yanatufungulia mwanya, yanatutoa wasiwasi ili kusudi kupambana zaidi mechi ya tarehe 19 dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo leo ni maandalizi, shughuli yenyewe ni tarehe 19.
Mechi ya mwisho ya ligi kuu hapa na Namungo mlidraw bao 1-1. Unahisi mtakuwa na mabadiliko kutokana na kocha mpya ambaye mpo naye?
Ya kocha, unajua Simba sasa hivi inaimarika kila siku. Kila siku ukiangalia Simba ambao ilicheza na Namungo na Simba ambayo imecheza na Galaxy na Simba ambayo imecheza na Wydad ni Simba tatu tofauti. Kwa hiyo kila siku Simba inazidi kuimarika. Nadhani timu pia ina tatizo kwenye namna ya ushambuliaji. Kwa hiyo nadhani kocha amelifanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi hilo. Leo nadhani nitaangalia hapa timu yangu itakapokuwa inacheza, nadhani tutapata zaidi ya magoli 3, kwa sababu ukiangalia kwenye rekodi tumecheza zaidi ya mechi 5, tumescore zaidi ya magoli 3. Kwa hiyo inakuwa ni safu butu zaidi ya ushambuliaji kwa hii kutokea kwa Simba. Kwa hiyo mimi na matumaini kocha ameona hayo mapungufu, ameyafanyia kazi. Kwa hiyo leo tunaanza kupata matokeo na leo ndo inafungua mwanya wa kitu ambacho tutaenda kukipata tarehe 19 dhidi ya Wydad Casablanca. Na mechi ya Wydad Casablanca itakuwa ni ya mechi ya jasho na damu. Mechi ya Wydad Casablanca ndio imebeba matumaini ya wanasimba kwa 98%. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni vita ya kufa na kupona.
Tunafanya
Ya inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mechi hiyo tutapata matokeo ili kusudi kuweza kusogea, kwa sababu ukiangalia hata kwenye namna ya kundi, makundi ambavyo yanalegalega na yanavyosogea sogea, tuna mechi 3 ambazo inatakiwa tucheze na ni mechi 3 na karibia pointi 9. Kwa hiyo tutacheza hapa, tutachukua pointi 3, tutaenda kuangalia maandalizi ya AFCON yanaendaje pale Ivory Coast, tutachukua pointi 3 kwa ASEC, tutakuja kucheza mechi ya kufa na kupona kwa Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy ili kusudi kuweza kusogea. Mimi tamaa yangu sio kuiona Simba inacheza tu ligi kuu miaka yote. Mimi tamaa yangu sio kuona kila wakati Simba zaidi ya miaka 6 tunaishia robo finali. Natamani kuiona Simba ikicheza finali, natamani kuiona Simba ikicheza walau hata nusu finali, ambao imekuwa na mwarobaini mgumu sana kwa timu ya Simba kuweza kufika katika hatua hizo. Imekuwa ni ndoto kwa timu yetu. Kwa hiyo nadhani Benchika atatuvusha na kutupeleka kwenye ile nchi ya ahadi. Ndio maana nimemletea hii fimbo ya Musa ili kusudi apige bahari popote pale penye kikwazo tuweze kuvuka.
hii ni nini?
Hii ni fimbo ya Musa ambayo aliwavusha wana wa Israeli kwenye ile bahari kubwa na bahari nzito, bahari ya Shamu. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii fimbo akikabidhiwa Benchika atatufanya wana Simba tuvuke sasa kwenye ile nchi ya ahadi ambayo nchi tulikuwa tunaitamani. Ya lengo la Simba sio kucheza hatua ya robo finali kila mwaka. Mpaka sasa hivi wametubandika jina, wanatuita mwaka robo. Yani kwa sababu ya kufika level zile. Na ukiangalia hata kwenye makundi tulikuwa tunaonekana Simba kwamba tupo kwenye kundi rahisi, sio kwa sababu tuko na Jwaneng Galaxy, hapana, kwa sababu Simba na Wydad ndio timu ambazo zilikuwa zinatabiriwa kufanya makubwa. Aidha Wydad awe nafasi ya kwanza, Simba nafasi ya pili, au Simba nafasi ya kwanza, Wydad nafasi ya pili, lakini imekuwa vice versa. Wale wadogo ndio wamekuwa wakubwa na wakubwa wamekuwa wadogo. Kwa hiyo Simba inatakiwa ipambane kwa jasho na damu kurudisha matumaini kwa wanamsimbazi ili kusudi tusogee kwenye ile nchi ya ahadi, ili kusudi tusogee kwenye yale matamanio ambayo tulikuwa tunatamani kila mwaka tufike. Sisi Simba kama tutafanya vizuri, kuna wadogo zetu wako nyuma na wao watasogea. Kama mechi ya tarehe 19 Simba atashinda dhidi ya Wydad Casablanca, itampa motivate hata Yanga na yeye pia kuja kupata matokeo, kwa sababu kama unalea watoto wako, usipomlea vizuri mtoto wa kwanza, yule mtoto wa pili na yeye atashindwa kufuata zile nyayo nzuri za kakake. Kwa hiyo kama utampa malezi mtoto wa kwanza, mtoto wa pili na yeye atafata zile tabia za mtoto wa kwanza. Kwa hiyo Yanga sisi ni role model wao kwenye haya mashindano ya kimataifa. Yanga naye anaangalia kaka. Yanga anatakiwa ajifunze kutoka kwetu. Kama hatutafanya vizuri, Yanga atajifunza kutoka wapi? Yanga lazima ajifunze kwa sisi kaka zake ambao tumeendelea kimpira, ambao kwenye haya mashindano ni kila siku tunacheza ili kusudi aweze kusogea. Kwa hiyo kama Simba atafanya vizuri tarehe 19 dhidi ya Wydad Casablanca, na Yanga pia Ana asilimia 26 kufanya vizuri kwenye hayo mashindano.
Umesema kwamba hapo umegusia kwamba Simba ni ina ubutu fulani kwenye nafasi ya ushambuliaji, lakini hapa nyuma mlikuwa mnapiga sana kelele kwamba Jean Baleke ni striker mzuri, Moses Phiri japokuwa hapati nafasi lakini kila akiingia ana score. Ukiangalia bado John Bocco japokuwa naye umri umemtupa mkono, lakini bado alikuwa na magoli mengi msimu uliopita kama magoli 10. Sasa unasemaje kwamba kwa mechi hizi tu chache kusema kwamba Simba bado ina nafasi ya ubutu kwenye nafasi ya ushambuliaji?
Unajua siku zote kuna kitu kinaitwa nyakati ngumu kazini. Kwa hiyo Baleke sasa hivi namna ya kocha pia alivyokuja ana nyakati ngumu sana namna ya kuweza kwenda kuscore. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia tena kama John Bocco unaona kidogo kama ameshuka. Kwa hiyo Baleke anatakiwa aongezewe mtu ambaye anaweza akamsaidia, mtu ambaye ana njaa. Baleke of course mwaka wa nyuma alitusaidia sana Simba kwenda kufika, lakini inatakiwa tupate striker force wa kisasa, striker force mwenye uchu wa magoli ili kusudi tuweze kuscore. Simba ukiangalia ina ubutu mkubwa sana kwenye ushambuliaji. Na mimi kwenye back sasa hivi kocha alivyokuja back line imetulia. Sasa hivi ndo nimeuona ule ukuta wa Yeriko dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa hivi nadhani Simba wameboresha nyuma, kwa hiyo ni kuongeza tu, kuna maboresho kama sehemu mbili tatu ambazo ili kusudi tuweze kufika ile nchi ya ahadi. Simba ina ubutu sana kwenye safu ya ushambuliaji. Tukipata mtu ambaye anajua kulifumania nyavu vizuri kwa Simba hii anatupeleka mbali sana.
Kagera leo mnampiga chuma ngapi?
Bwana, leo naombea Kagera tumpige goli tatu ili kusudi kuinua matumaini ya wanasimba. Wanasimba wengi hii mechi ya leo inakuwa ni kama motivate ya kuleta hata mashabiki. Kama mechi hii tutafanya vizuri leo, kesho tarehe 19 na kuhakikishia uwanja utajaa. Na wanasimba tukishapendezesha yale majukwaa, hawa wazee wa supu watakuja kukaa kwenye zile ngazi na jezi zao kama alizeti ili kusudi kuupendezesha uwanja. Tena siku hiyo natamani tufanye fujo zisizoumiza. Nilikuwa natamani hata tunyoe vipara wote, tuwe kama wanajeshi wa JKT juzi, ili kusudi hata Wydad wakiangalia wanajua kabisa tuko kwenye uwanja wa mapambano, tupo kwenye uwanja vya vita. Wakiangalia vichwa waone ni kama matikiti au maboga, wajue kabisa tuko kwenye mapambano, tuko kwenye vita. Kwa hiyo tukiweza siasa ya nje ya uwanja, nadhani tutawafunga Wydad Casablanca.
Au sio?
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba wenzako.
Waje uwanjani tuje tuisupport team, maana mafanikio ya timu ndo furaha zetu pia. Wengine sisi kitu ambacho kinatupa furaha zaidi ni Simba kufanya vizuri kwenye haya mashindano. Kwa hiyo nawaita waje uwanjani tuje tuisupport timu yetu.
Au sio?
Yeah.
Umetisha.
Shukrani.